Tayari you guys?
Okay, Shetta, mwaka 2020 naona umefungua kwa kishindo, deal juu ya deal. By the way, pia ongera, umekuwa mfanyabiashara sasa. Sasa hivi hata ngoma hazitoki kama mwanzo. Dili hii ya Piga Beti unaizungumziaje kwako kwa mwaka 2020?
Kikubwa ni kwamba nafikiri ni Mungu. Mungu akiamua kukupa mafanikio anakupa tu. Lakini mimi niseme nashukuru sana, mwaka 2020 ni mwaka mzuri kwa sababu ni project baada ya project. Maisha yanaenda katika ukubwa huo, na niseme kupitia Pigabet pia ni kitu kikubwa sana kwangu mimi. Leo tuna launch, hii ni kampuni mpya kabisa ya kubet kama nilivyosema, lakini kwangu mimi kama mimi kuwa mmoja wa familia ya Pigabet SI ni kitu kikubwa, yani ni furaha sana kwangu mimi, na sio furaha kwangu tu, lakini furaha kwa wananchi wote, kwa sababu Pigabet ni kampuni ambayo mpya, lakini ninavyosema, lakini pia imekuja kitofauti na kuhakikisha kwamba inajitofautisha na makampuni mengine yote ya betting Tanzania. Kwa hiyo ni habari nzuri kwangu, lakini ni habari nzuri pia kwa Watanzania. Yeah.
Okay.
Unasema ni mwanafamilia, ina maana una hisa, maana si brand ambassador kama mara nyingi tumekuwa tukisikia. Wewe ni mwanafamilia, ina maana ni una hisa ndani ya Piga Bet?
Tuiache kuwa mwanafamilia kwa sababu ukweli sio balozi, lakini mwanafamilia wa Pigabet. Tukiacha hivyo kuwa nafikiri na kuwa nani, sisi wote ni wanafamilia ambao tunaitengeneza Pigabet ina sound vizuri zaidi. Kwa hiyo na mwananchi yote, Mtanzania yote ambaye atashiriki kufanya au kucheza michezo yake kubainisha katika kupitia Pigabet atakuwa ni mmoja wa wanafamilia. Familia inatakiwa iongezeke zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah.
Shetta, sasa hivi wasanii wengi sana wamekuwa wakiingia kwenye haya makampuni binafsi kufanya shughuli za namna hii. Kikubwa haswa ni nini? Tuseme game imekuwa ngumu sana, mnaona hampati vile ambavyo mnastahili, ndio maana mnaingia kwenye mashirika mengine, au ni nini haswa ambacho kinawafanya muingie kwenye haya makampuni tofauti na mziki?
Kwanza lazima ujue mziki ndio umeleta haya mambo yote.
Okay.
Nisingekuwa Shetta labda nisingekuwa nafanya hivi. Kwa hiyo mziki ni kitu ambacho lazima kwanza tuheshimu na ndio kazi kubwa ambayo inasababisha. Mimi still sijaelewaga kwa nini watu wanasemaga mziki umekuwa, yani mziki ni umefanya mafanikio, ndio maana unaona tunashiriki katika vitu tofauti tofauti.
Okay.
Lakini na ukifanya vizuri, kama uko brand yako iko vizuri, lazima ufanye vitu vikubwa kama hivi vinavyoonekana. Kwa hiyo mziki haujakuwa mgumu, mziki bado uko vizuri, lakini lazima uangalie upande mwingine unafanya nini wa kibiashara na vitu kama hivyo.
Okay.
So far so good. Bado tunaendelea na mziki, lakini bado tunaangalia kufanya vitu vingine tofauti tofauti kwa ajili ya maendeleo mengine.
2020 umeanza vyema na Pigabet. Vipi kwenye upande wa music?
Music pia 2020 uko vizuri. I have like 3-4 songs ambazo nafikiri mwaka huu, nafikiri kama mwezi ujao project zinaanza tofauti tofauti kutoka, na utaratibu wangu ni ule ule. Mimi nimetoa Tufanane na Jux na Mr Blue, sasa hivi ni mwezi wa 10 umefika.
Yeah. Yeah.
So far so good. Mimi sio mtu wa kuamini sana kwenye kutoa nyimbo nyingi sana. Natoa nyimbo moja ambayo ina impact yake kubwa. Mimi nawaambiaga watu sio tu wimbo, unafanya mradi.
Okay.
Mradi ni kama upiga beti. Mradi lazima uwekeze content, uwekeze time, uinvest capital, umeelewa, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uwekezaji katika wimbo ukifanya hivyo, huwezi kusema tu unawekeza kila saa kila saa unawekeza kwenye nyimbo.
Okay. Okay.
Umeelewa? Kama watu wananifuatilia vizuri, project zangu mimi zinakuwa zina cost kidogo. Videos, lazima mimi sipende kufanya kitu tu cha kawaida, umeelewa?
Okay.
Ndio maana ilikuwa easy like yo, Jux, Mr Blue, twendeni South Africa.
Okay. Okay.
Let's go shoot the video. Bwana si nani, Hanscana, twende tukashoot kule.
Okay.
Tunahitaji hichi na hichi kule tutakipata kiurahisi. Twendeni. So hiyo yote ni investment. Tungeweza kufanya kikawaida na ingekuwa kawaida.
Okay.
Kwa ndio maana sipendi kufanya kila saa kwa sababu investment ni kubwa.
Okay. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo inatakiwa kidogo unajipanga unafanya. Kwa hiyo mwaka huu 2020 something big coming.
Kobe Bryant pamoja na mwanawe walikuwa wako karibu sana mpaka mtoto wake akaingia kwenye kikapu. Wewe ni baba Kaila na tunajua hivyo, na ni baba ambaye yuko karibu sana na mwanao. Kuna dream yoyote ya mwanao kumuingiza kwenye kazi ambayo unaifanya wewe?
Actually watu wakimwangalia Kyla ni unaweza ukasema Kyla ni mwanamuziki.
Yes.
Yeah, kwa the way unavyomwangalia. Lakini Kyla pia Ni mtu ambaye anapenda sana kuogelea. Kyla ana vipaji vingi sana. So siwezi so far kumwamulia kitu gani anakifanya au anatakiwa kufanya, lakini anapenda mziki.
Okay.
She got a lot of swag kama star, umeelewa? Kwa hiyo mimi I feel so good kwa Kyla kama Kyla, na nitamsupport kwa kile kitu ambacho yeye anataka kufanya.
Okay. Okay.
Unajua sisi tumechelewa kufanikiwa, wazazi wetu walikuwa wanatulazimisha sana kufanya vitu ambavyo labda sisi kipindi kile tulikuwa hatuko tayari kufanya.
Okay.
Muhimu ni kwamba aende shule, lakini kwenye kipaji chake nitasupport chochote anachotaka kufanya.
Okay.
Akitaka kuwa mwanamuziki, akitaka kufanya movie, akitaka kuwa anaogelea, mcheza mpira, mimi nitamsupport kwa sababu kitu ambacho tunafiligi sana wazazi wa Kiafrika ni kwamba tunataka kuwalazimisha watoto wetu, au wazazi wetu walitulazimisha, we lazima uwe rubani, lazima uwe dokta.
Okay.
Kumbe mtu mwanamuziki, umeelewa?
Okay.
Kumbe mtu mcheza mpira. Kwa hiyo tunaua zile dreams na vipaji vya watoto wetu.
Swali la kizushi, does Mama Kyla still around?
Yeah, she's around.
No, okay. Any mtoto labda next mtoto.
Thank you.
Okay.
Ah, okay.
Atakuja inshallah.
Okay, nataka nirudi kwenye Piga Beti. Kwenye engo ya unaweza kukabeti rais, unaweza ukabeti siasa na nini, na 2020 kuna uchaguzi mwaka huu, hii unaizungumziaje, lakini ikiwa ndani ya Piga Beti nyie kama nyie?
Piga Bets as a kampuni ni kampuni ya kubeti kama tulivyosema, na tofauti yetu kubwa sisi hatuangalii kwenye sports peke yake. Unaelewa? Watanzania wanapenda vitu vingi vizuri. Sasa kama Piga Bet hii tukaona kwetu ni fursa kuitumia, lakini pia ni fursa kwa wananchi kuwawekea different angles za michezo, za tamthilia, siasa na vitu vyote ambavyo vimekaa kubeti. Hata katika hiyo michezo, unaweza kwenye mechi unaweza ukabeti tu kwamba leo nani anapata kadi ya njano, nani leo atapewa kadi nyekundu, leo timu gani itapiga kona ngapi, penalty itakuwa ngapi, na ukipata unapata nani, umeelewa? Kufunga kunini, goli itapatikana kipindi cha kwanza au cha pili, yani hizo zote piga. Lakini tukaenda mbali zaidi, watu wanaopenda tamthilia, kuna matukio kwenye tamthilia ambayo yanasisimua, umeelewa, emotion. Watu wanaweza wakabeti leo bwana, kwenye tamthilia fulani mtu fulani atafanya hivi na hivi na hivi. Kwenye siasa pia, ubunge, urais, nini, sio tu kwenye uchaguzi, hata kwamba bwana leo kuna wiki hii labda mheshimiwa rais atamchagua mtu fulani au atamtumbua mtu fulani, ukipatia umeshinda. So it's a betting, it's all about betting. It's funny thing, lakini tumeweka at least kuwa tofauti na makampuni mengine, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavipata Piga Bets huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote. Yeah.
Kwa sasa hivi tayari vipo kwenye system hivyo vitu ama bado?
Of course, unachotakiwa wewe kufanya tu andika Shetta 01 kwenye upande wa kwenye malipo, kwenye kumbukumbu namba unaandika 818181, then unaanza kubeti na unajiunga.
Okay.
Yeah.
Okay, nataka pia Shetta kwako. Shetta huyu wa sasa hivi.